Recently kitu kinacho trend sasa hivi this week ni Diamond Platnumz kusimama mbele na kusema hivi.
Tena Fanyeni kazi, acheni lawama.
mechi zake.
Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku si wote tunafanya kazi ujue. Hakuna mtu anapewa hela za bure hapa. Mimi sipewi hela za bure, Marioo apewe hela za bure, Jux apewe hela za bure, Dimpoz hela za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya.
Huwezi amini, kuna watu kabisa wamekaa hivi kwenye social media wanaona kama Diamond amewakosea au Diamond anadanganya au haiko hivyo. Ngoja nikuulize swali kimoja. Ni kitu gani ambacho Diamond amekiongea ambacho amekosea? Kwa mfano, kufanya kazi. Ukifanya kazi unapata matokeo. Diamond kadanganya nini? Sisi watu wote hapa nchi nzima, Diamond Platnumz ndio mtu pekee ambaye ameimba nyimbo imefanya vizuri mpaka Asia. Hivi unajua bara la Asia, China, Japan, Korea. So Diamond anapokuja anasema usipofanya kazi huwezi kupata matokeo na pesa unayotaka, then mtu anaamua kuifanya kuwa trending. Anakosea nini? Ni kitu gani ambacho amesema ni cha uongo? Wale wote waliokuwa nao pale kwenye gari ni watu ambao Tanzania nzima, hata ukienda mkoa ambao uko mbali sana na Dar es Salaam, mkoa wowote unaojua wewe, hakuna mtu ambaye amjui Diamond, hakuna mtu ambaye amjui Jux, Marioo na Ommy Dimpoz. Hakuna kitu alichokosea, ila ni Watanzania wasiopendwa kuambiwa ukweli, na sio Watanzania wote. Unajua kwenye Watanzania kuna matabaka matatu. Kuna tabaka la juu, tabaka la kati na tabaka la chini. Tabaka la chini halipendi kuambiwa ukweli kwa sababu ukweli unawa call out. Ni kama kuwaweka wazi. Ni bora abaki na maisha magumu kuliko kuambiwa yo, hicho kitu unachokifanya hakitokuletea matokeo. Kwa mfano alikuwa anawaambia haiwezekani kumtegemea kiongozi kikakuletea wewe hela. Kulikuwepo Magufuli ambaye tunampenda kila mtu. Bado kuna watu ambao walikuwa wanamuona kama Magufuli hafanyi vizuri. Sasa atatokea nani mwingine ambaye mtakuja kumpenda? Kama hata mtu unayempenda wa siasa ambaye unampenda akiwa kwenye position unayotaka awe, hakuletei hela. Ukitaka kupata kitu chako unachokitaka, hatua ya kwanza ni kusimama na kwenda mwenyewe kukifata, ni kusimama na kwenda kuchukua. There is no one, no one is coming.